Na DOTTO MAGARI, meneja bosi wa msanii Rema. Tumeona show ya Rema ikipigwa kwenye chuo kwa chuo ya Billnass na amefanya vizuri sana. Watu walikuwa wakimuita Rema Rema, hawataki msanii mwingine yoyote. Tukaona tumtafute DOTTO MAGARI tuzungumze naye.
Au mpe yule rekodi.
Dotto, habari yako?
Salama bwana.
Kwanza hongera kwa jinsi ambavyo umemwandaa msanii wako na amefanya kitu kikubwa sana kwenye chuo kwa chuo ya Billnass. Nini mikakati yako wewe na msanii wako, lakini alivyokuwa anakwenda kwenye show, nini ulimwambia cha kufanya anapofika kwenye stage?
Labda nikwambie katika maisha, wengi kwanza walishangazwa sana na ile jambo. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. So unajua DOTTO MAGARI hana jambo dogo eh? Yaani DOTTO MAGARI jambo lolote wewe mpe DOTTO MAGARI. Hautaamini litavyokuwa. Tofauti na Atufudenke. Oya, niambie wanangu nasikia heshima. Unajua kwanza mimi hapa unaongea na mheshimiwa eh? Nilotiania. Sio umenielewa eh? Ah, basi jua hivyo. Kwa hiyo sasa lile jambo nilivyoanzisha watu walijua masiala. Kuna wasanii takriban wana miaka karibuni 30 40 wako kwenye game hawajawahi kuonekana kwenye media yoyote. Wanaishia ma studio tu. Na hawajawahi kupanda kwenye stage yoyote ya wasanii wakubwa kama wale duniani nguli. Pembeni yuko NANDY mjukuu wangu, pembeni yuko mdogo wangu Billnass. Wale ni wasanii wakubwa.
Billnass au Billnass?
Billnass, Bernice, usinitajie mtu Mario huyo. Sijui umenielewa? Ni wasanii wakubwa. Sawa bwana. Wenye hela ambao wamemheshimisha msanii wangu. Billnass ni mdogo wangu. NANDY mjukuu wangu. Sijui umenielewa bwana. Kwa hiyo wale wananijua babu yangu, maisha yangu mpaka nimefikia hivi. Ndio maana wakaamua niheshimishe. Brother, mlete chuo kwa chuo huyu babu. Kwanza kanipigia Billnass mdogo wangu. Brother namtaka mara kidogo mjukuu wangu NANDY. Mjomba Dotto babu tunamtaka huyo. Ah, yani walijua kuna kitu kitatokea. Sawa? Na hajawahi kupanda kwenye stage. Balalo alifanya pale, NANDY mwenyewe alifanya hivi.
Na siku ile babu ulikuwa wapi?
Ah ah, ngoja nikwambieni, mimi ujue mkubwa. Mimi ujue nikitengeneza vitu sinaga labda kusema kujibrand au kusema promo. Nilivyomtengeneza nikaamini 100% yule anaenda kuwaangusha watu. Watu fudenke. Kuna wasanii walikaa pembeni wameshika tama kama bodaboda imepata ajali miguu mbele yao.
Usiniambie.
Hawaamini. Skaliko na mjukuu wangu NANDY. Yaani NANDY alivyomwita tu jina yule mtoto moja kwa moja anamzuka kufika kwenye stage, beki kavu beki kavu, kaondoka na kijiji. Dogo Rema.
Wanachuo do.
Wanachuo wote respect. Kwanza wanachuo tangu ilivyoanza ile show wao Dogo Rema DOTTO MAGARI babu. Dogo Rema babu DOTTO MAGARI. Sio unanielewa?
Na hiyo imekupa nguvu kiasi gani Dotto baada ya kuiona?
Nguvu kubwa sana, imenipa mileage kubwa sana kwenye ulimwengu.
Marriage maana yake nini?
Yaani imenipa wasifa mkubwa watu wengi kutambua kama mzee ana uwepo mkubwa na jambo lake lolote analolifanya halitakiwi kudharaulika.
Maana yake
Sijui unanielewa? Hakuna msanii alotajwa pale zaidi ya msanii wa DOTTO MAGARI. Na msanii wangu hana hata wiki mbili. Ndio kwanza katoka Eda juzi tu, ana siku 7.
tunamtaka Dogo Rema. Tunamtaka Dogo Rema.
Dogo Rema, tunamtaka Dogo Rema. Oya.
So poa.
Wasanii wa Tufudenke waliumia. NANDY ndio kwanza watu kila kumshusha NANDY anamwambia mpandishe dogo. Dada anamwambia mpandisheni msanii wa Dotto babu yangu.
Na nilimsikia NANDY akisema kwamba remix ya ngoma ya Dogo Rema inakuja. Inawezekana NANDY anakaa kwenye hiyo ngoma.
Inakuja. Ah, balaa unauliza sasa. Dada kaamua kumtoa yule dada ana hela. Sasa mimi naongea nini kwa dada? Dada hata aseme amchukue msanii, mimi nilipe kidogo kidogo nakubali. Si matajiri wale wana hela, yule Limo, yule NANDY, Wachaga wale. Hela ipo pale. Najua kabisa huyu Billnass ana maduka ya simu, ana kiwanda cha matofali. Hivi unajua kabisa Billnass anauza matofali.
Billnass ndio Billnenga.
Ana njaa huyo. Hela zake zote kaenda kufunga kiwanda cha matofali Bunju.
Usiniambie.
Kwa hiyo mimi nitamwambia tu wewe mchukue msanii nipe kiwanda cha matofali hicho.
Issa Tambwe kwa anazungumzia kuhusiana na yale mavazi.
Usinitajie mtu ana roho mbaya bwana. Issa siku nyingi anamchukia msanii. Msanii akiwa akisinzia hapa anampiga picha, tabia gani hiyo? Anamposti msanii eti msanii ana njaa ajala. Wakati mwenyewe katokea kuchunga ng'ombe huko Tabora.
Na Issa anasema kwamba unapokuwa unapiga naye picha kati mnakula kuku na ugali, waga kamera ikiangalia kwenye kuku ndio inataka kuwepo, lakini Issa kamera ikitolewa na kuku unatoa dogo la kula ugali na dagaa la lusungu.
Bwana mimi mkubwa bwana, yule mtu mzembe kabisa. Mtoto ana kuku wake oda kila siku wawili, asubuhi na jioni. Ah, Issa sana anatafuta content ya maneno. Hivi unavyojua mimi roho yangu, kabla sina yule msanii barabara nzima nikipita asubuhi nagawa hela kwa ndugu na jamaa. Sawa bwana, ndio maisha yangu nilojichagulia. Kwa sababu mimi sijajiwekea utajiri, nimejiwekea umaskini. Ndio maana kila siku maisha yangu hayabadiliki, yako hivi. DOTTO MAGARI anajulikana, brandi kubwa, yuko na kina nani nani, lakini maisha yake ya kawaida. Ina maana ni mkweli wa maisha, ni mkubwa. Kwa mtu mwingine kwa sasa hivi nilivyokuwepo brand angeshabadilisha maisha. Saizi hayuko hapa ofisini kwake, hayuko alikozaliwa, yuko maisha ya uongo. Uko wapi Mbezi Beach? Uko wapi Makongo Juu? Uko wapi Masaki Mwisho? Inakusaidia nini? It makes sense.
Na ilikuwaje mpaka ukamsaini kwenye lebo yako yule Dogo Rema kukutana kwenu?
Nilimuona ananifaa na nilimuona huyu sitachelewa.
Kuna mtu ukimwona tunajua hapa anachelewa. Yaani kama wewe tu nikikuona unajua hapa anachelewa.
Nini kile? Yaani hapa anachelewa? Mjomba kweli unaniua hadi mimi? Kwa nini unachelewa hapa?
Ah, ujue mimi sijasoma lakini na elimu duni ya kukuangalia ubongo wako.
Kwa hiyo hapo unaona anachelewa.
Yaani nikikuona tunajua huyu unachelewa.
Mjomba kweli hapa unachelewa?
Nachelewa. Lakini nilipomuona yule nikasema hela yangu inarudi haipotei.
Ilikuvutia nini, yale mavazi au ni nini?
Mavazi tuna ile nyimbo alosikilizisha siku ya kwanza. Mimi simbeshi. Yaani mimi naangalia tu tasnia yao mtu anavyokuja, jua huyu hajaja kiusanii. Huyu kaja tu apate jina, brand aondoke. Lakini yule alikuja kweli kwa kazi. Siku ya kwanza alipokuja nilivyomwaga nenda hajaondoka. Kakaa mpaka saa 7 usiku. Hii kama sishagana umeondoka tushaongea. Kesho njoo nitakutangaza mziki wako. Kakaa mpaka saa 7 usiku hapa. Nikajua huko kweli kafuata mziki.
Siku ya pili ikawaje?
Oya, nyumbani kwangu sijamuonyesha, nimemkuta mlangoni na bodaboda. Kauliza watoto magari wa.
Na siku ya tatu
Siku ya tatu ndo mdogo nikaanza kubweka sasa mzee kutiririka, jamani nina msanii mpya, mkae mkikae, kuna kazi mpya inakuja, jambo si jambo, nimempokea kama alivyokuja na jambo ndo hilo basi.
alijisikiaje Dogo Rema?
Ah, Dogo Rema saizi wewe. Dogo Rema sasa anapokea namba za watoto tu. Watoto tu.
Wakina dada.
Ah, kuna mtu mmoja simtaji, maana namtaja kila siku. Ngoja nimpe tu Asma. Asma msumbufu, jana yenyewe kapiga mara tatu.
Anasemaje?
Msanii uko wapi? Hapo alipokuwa na akili Asma ananiua. Achana huyo mzee atakupoteza. Eti mimi nitampoteza msanii wangu.
Tajiri tena.
Tajiri. Watoto wana adabu. Mama chanja yote hayo. Eti baada apige simu haina adabu bwana. Babu yako yupo, kama yupo jiibe njoo huku Sinza. Sio Samia Sinza upande mmoja chumba na sebule. Kwa hiyo sasa yule Asma anatumia nguvu nyingi. Achana huyo mzee mshamba atakusaidia nini? Mimi tena Asma unaniua. Haya mimi mshamba nashukuru. Mimi mshamba Asma mjanja.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.